Kuna watu watasema nimemtolea Mungu kwa sababu kanilazimisha, wataanza kunidai, Mungu mbona nilikutolea, Mungu mbona nilikutolea. Lakini natamani atoe mtu ambaye hata nisipomjibu kwa wakati ambao natarajia, lakini bado atabaki kujua kwamba Mungu atanijibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoa kwa moyo wa kupenda. Usipotoa kwa moyo wa kupenda, utaendelea kulalamika. Usipotoa kwa moyo wa kupenda, hautakaa kwenye kumshukuru Mungu. Usipotoa kwa moyo wa kupenda, kuna vitu Mungu hatafanya kwenye maisha yako. Ili Mungu afanye vitu ambavyo wanadamu watashangaa, wewe mwenyewe utashangaa, namna yako ya kawaida itashangaa. Ni lazima uoneshe kumpenda Mungu, na tumesema kumpenda Mungu kuna kufuata maagizo yake na kulitii neno lake. Bwana asifiwe sana. Kwa katika namna ambayo tumesoma, Mungu anatukumbusha kwamba tutafakari kwa habari ya neema yake, tutafakari kwa habari ya kumtafuta, tutafakari kwa habari ya kumtii, tutafakari kwa habari ya kushika maagizo yake. Mungu kuna vitu anatamani afanye kwenye maisha yetu, lakini anapoangalia anagundua kabisa kwamba siwezi, kuna vitu siwezi kuvifanya. Na jana nilikwambia kwamba Mungu anapokaa kwenye enzi yake, hata anapofika mahali wanazungumza na shetani, wanajaribu kuagi, wanajaribu kuulizana, yawezekana wakajiuliza kwamba Mungu huwa anakutana na shetani, Mungu huwa anazungumza, Yesu huwa anazungumza. Ukisoma kwa habari za Ayubu utaona, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 16, 17 na 18 utagundua namna ambavyo Yehoshafati alivyotamani kumkosa Mungu, alivyoenda kuunganika na ufalme mwingine. Alipoenda kule, wakati ule taifa la Israeli linajaribu kwenda kupigana na ufalme mwingine, ndipo Mikaya yule nabii alikuwa amefungwa mahali. Yehoshafati akamuuliza mfalme, je, hapana nabii katikati ambaye anaweza kaulizwa? Ndipo alipoletwa Mikaya akasema kwamba naam, nalimwona Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Ndipo akajaribu kuuliza ni mtume nani akamlagai akamdanganya yule mfalme ili nimwondoe. Ndipo akatokea pepo akasema, naam, nitume mimi nitaingia kwa manabii. Kwa hiyo hii point inatukumbusha na kutuonesha kabisa kwamba kuna point ambayo Mungu huwa anakutana na shetani anazungumza, na kuna mazingira kabisa Mungu anashindwa kufanya. Inawezekana akamwambia kabisa shetani kwamba ninakuruhusu ili jambo ufanye. Kwa sababu gani? Akiangalia katikati yetu hakuna mkataba wa kazi, akiangalia katikati yetu hakuna kumpenda Mungu, anashindwa kujitetea.